Allahumma rabba hazihi dawati tamma wassalati alqaima ati Muhammada alwasilata walfadila wab'asa maqaman mahmuda alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu zako nimezipata.
Sasa mimi nataka wewe twende ukapike futari nyumbani.
Futari tu? Ah, wewe usijali, hata ukitaka daku.
Innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, la yu'minun.
Hivyo hujui kama mimi ni mke wa mtu?
Sasa huyo mke wa paka hapa utampata wapi? Uzunguka kote huko hakuna paka utaisikia ameoa au mbuzi. Wake wote ni wake za watu.
Wewe ni Firauni tena mshenzi tu.
Kote uliza Mang'anda nani utaambiwa.
Wewe unaitwa Mang'anda? Hata mimi ninaitwa Mkorowine.
We.
Sasa ukilikoroga hili lazima ulinywe.
Wangapi ulikuwepo nao mwaka jana leo hawapo? Hii dunia tunapita tu.
Na sitataka kuona Muislamu yoyote anapotea kwa ajili yako wewe Firauni, wewe mkubwa wewe.
Mwenyezi Mungu anasema waja'alna nakhara maasha.
Astaghfirullah. Astaghfirullah mara mia.
Kama uliweza kuwafukuza wakaondoka, basi una uwezo wa kuwarudisha wakarudi.
Nini maana ya hadithi za Mtume?
Aya.
Yule mwezi wa Ramadhani kama huu ameniroga mimi, kanitia ububu.
Mwenyezi Mungu anasema katika 42:10 Qur'an, mnapohitilafiana katika jambo lolote, lirejesheni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume. Ukisikia hadithi ya Mtume ni mafundisho ama mafunzo aliyoyafanya Muhammad au aliyoyafundisha Muhammad baada ya kupewa utume, yakiwa yanafafanua Qur'ani.